Naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Chamber of Commerce, na siku ya leo nitazungumzia zaidi kuhusiana na wiki ya viwanda ya wanawake ambayo tunaandaa katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka. Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi. Kwa hiyo na sisi katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani tumeamua kuja na program ambayo itahamasisha zaidi wanawake kuwa wawekezaji kwenye biashara na huduma. Kwa hiyo tumeandaa wiki ya viwanda ya wanawake ambayo itaanza tarehe 26 mwezi wa pili mpaka tarehe 8 Machi 2021. Na katika wiki hii tutakuwa na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni maonesho ya bidhaa za viwanda vya wanawake, kwa maana ya bidhaa na huduma ambazo wanawake wanazalisha nchini. Kwa hiyo maonesho haya yataanza tarehe 26 mwezi wa pili mpaka tarehe 7 Machi na yatafanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Lakini pia kitu cha pili ambacho tunategemea kufanya, tutakuwa na tuzo, tutatoa tuzo za viwanda kwa wanawake ambao wamefanikiwa kuanzisha biashara, lakini pia na viwanda ambavyo vimetoa ajira, lakini pia na wameweza kuchangia katika pato la taifa. Na hawa ni wale ambao wamefanya vizuri kwenye eneo la biashara na viwanda, lakini tuwa na impact kwa jamii. Lakini kitu cha tatu ambacho tunategemea kufanya ni kuzindua jarida la wanawake vinara kwenye biashara na viwanda nchini. Na hili pia tutafanya tarehe 8. Kwa hiyo matukio matatu haya yatafanyika tarehe mbili tofauti. Na maonesho yatakuwa kwa siku 10 ambayo ni kama ambavyo nimesema ni tarehe 26 mpaka tarehe 7 Machi. Lakini utoaji wa tuzo pamoja na uzinduzi wa jarida hili ambalo limeunganisha wanawake 100 ambao ni vinara kwenye biashara itazinduliwa rasmi tarehe 8. Hivyo tunakaribisha Watanzania, wanawake wajasiriamali, vijana, wafanyabiashara kuweza kushiriki katika maonyesho hayo, kwa sababu katika maonyesho kutakuwa na shughuli nyingi pia. Katika hii wiki ya maonyesho tutakuwa na uoneshaji wa bidhaa kama ambavyo nimesema, lakini pia tutakuwa na mikutano ya kubadilishana uzoefu kati ya wawekezaji, wajasiriamali wanaotaka kuanza biashara, lakini hata pia wajasiriamali wadogo. Tutakuwa pia na mikutano ya B2B kwa wanunuzi na wauzaji kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Lakini pia tunategemea kwamba tutakuwa na huduma ya afya, kwa sababu tunataka tuwakumbushe pia kina mama, lakini pia na jamii. Unapokuwa mfanyabiashara unatakiwa pia ulinde mtaji wako wa kwanza. Mtaji wa kwanza kwenye biashara ni afya. Kwa hiyo tutakuwa na taasisi mbalimbali zinazotoa huduma ya afya kwa ajili ya watu kucheki afya zao wakati wa maonesho. Lakini pia tunategemea tutakuwa na watoa huduma mbalimbali wakati wa maonesho haya, kwa sababu taasisi za serikali zote ambazo zinahusiana na masuala ya uwezeshaji kibiashara zitakuwepo wakati wa maonesho. Kwa hiyo tutakuwa pia na taasisi za fedha zitakuwepo kwa ajili ya kuelimisha wanawake wa Tanzania wajasiriamali kuhusiana na masuala ya usimamizi wa fedha, lakini pia tutafanya kazi ya kuunganisha na taasisi za fedha kwa ajili ya kupata mitaji ya biashara. Karibishe wanawake wajiandikishe kushiriki maonesho haya, na tumeshafungua tayari dirisha la watu kujiandikisha, na sio tu wanawake. Taasisi zote zinazohitaji kushiriki maonesho haya, ziwe ni makampuni, iwe yanayotoa huduma mbalimbali, lakini pia taasisi za fedha, taasisi za serikali, wanawake wajasiriamali, vijana na kadhalika, sasa hivi wanaweza kuanza kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki maonesho. Lengo la tuzo hizi ni kuwatambua wakina mama ambao wamefanya vizuri kwenye biashara na viwanda, lakini pia kuwatunuku kwa maana ya kazi kubwa ambao wameifanya. Lakini namba tatu ni kuwapa nafasi ya kuonesha au kuwa mfano kwa wengine ambao wanachipukia kwenye biashara au ambao wako bado wameanza lakini wanajaribu. Kwa hiyo tunataka wawe mfano kwa kina mama ambao wanaanza biashara na hasa vijana ambao sasa hivi wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira na kadhalika, waone kwamba kumbe nikiwa kwenye ujasiriamali, nikiingia ujasiriamali unalipa na naweza nikafikia ndoto yangu katika maisha bila kuajiriwa. Kwa hiyo kwa sasa kama ambavyo unafahamu kwamba serikali ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa Katika kuboresha mazingira ya biashara nchini. Na sisi tumeona wakina mama ambavyo wengi sana wameingia kwenye biashara, tumeona namna ambavyo wameboresha, lakini pia sasa namna gani tunaweza kuwa categorize au kuonesha kwamba tuna make progress au kuna maendeleo katika sekta ya wanawake ni kwa kutumia forum hizi ambazo TWCC tumezianzisha au tunazifanya kuhakikisha kwamba tunaonesha kwamba wanawake wanasonga mbele. Takwimu za Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita viwanda vingi vimeanzishwa na viwanda vidogo vingi vilivyoanzishwa vinamilikiwa na kina mama. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tunao wachache ambao wana viwanda vidogo vikubwa, wachache ambao wana vikati, lakini wengi wako katika wanamiliki viwanda vidogo. Na hasa pia tunao hawa wengi ambao wanaanza. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwatia moyo hawa ambao wanaanza, lakini pia kuwatunuku na kuwatangaza hawa ambao wameweza kufanya vizuri na kuwatia moyo waweze kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu unapokuwa mwekezaji kama mwananchi au kama mwanamke unazalisha ajira, ambao ajira nyingi zinazozalishwa ni kwa ajili ya wewe mwenyewe ambao unamiliki kiwanda, ina maana umejiajiri, lakini pia ajira ambayo unazalisha nyingine ni kwa kuajiri watu wengine ambao wanaweza wakawa ni wanawake wenzako au wakawa ni vijana wetu ambao wanatafuta ajira, lakini pia kwa kuongeza kipato. Kwa hiyo uanzishwaji wa viwanda lakini pia biashara kwa wanawake una manufaa mengi kama ambavyo nimesema, kipato, lakini pia ajira na kusaidia katika maendeleo ya jamii kwa ujumla, pamoja na kuchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi. Katika swala la mitaji, tumeona kila benki sasa hivi imejaribu kuboresha huduma zake kuweza kuendana na mahitaji ya wajasiriamali na hasa wanawake ambao wana changamoto nyingi katika kupata mitaji ya biashara. Bado tuna changamoto kubwa katika wanawake kukidhi vigezo vinavyotakiwa na taasisi za fedha, hasa hizi commercial financial institutions ambazo kama benki. Kwa hiyo bado ipo changamoto ambapo wanawake wengi hawana collateral kuweza kupata mitaji. Lakini tumefanya kazi, tunashirikiana na benki mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kuaccess mitaji ya biashara kwa urahisi. Tunaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za fedha kuona namna gani wanaweza kuboresha zaidi huduma zao ziweze kuendana na mahitaji ya wanawake, ukizingatia kwamba wakina mama wengi hawamiliki mali ambazo hazihamishiki na hasa ambazo zinatakiwa kama collateral kuweza kupata mtaji. Lakini pia tumeona kazi ambayo imefanywa na serikali kupitia halmashauri, mikopo ile ya 4% ambayo inatolewa kwa wanawake, 4% kwa vijana, lakini na 2% kwa watu wenye ulemavu. Tumeona namna ambavyo pia imechangia katika wanawake wengi kuanzisha biashara ndogo lakini na viwanda vidogo, kwa sababu imekuwa ni suluhisho kwao wakijiunga kwa vikundi, hata kama hawana dhamana, imekuwa ni rahisi kupata zile pesa na zimewasaidia sana katika kuendesha biashara. Na hii wiki ya viwanda pia wanawake tumeandaa maalum ya wanawake kwa sababu tunataka pia kutathmini hali ya wanawake katika uanzishaji biashara na viwanda. Lakini kitu cha pili, kuwapa nafasi wanawake kujifunza kutoka kwa wengine, kwa maana wanapokutana kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi wakiwa na bidhaa nyingine zinafanana, zingine tofauti, lakini zinatofautishwa na ubora. Na gani mshiriki kutoka Geita au kutoka Mwanza au kutoka Dar es Salaam anaweza kuona kumbe mimi kuna kitu na misi kwenye branding, natakiwa niboreshe wapi. Kwa hiyo kutakuwa na fursa kubwa ya wanawake wajasiriamali kubadilishana uzoefu wakati wa maonesho haya, lakini pia kujifunza kutoka kwa wale ambao wanafanya vizuri na kuona wapi waweze kurekebisha ili waweze kuzalisha biashara zenye tija. Na hivi karibuni kama ambavyo umeona tayari Tanzania ni moja ya nchi ambayo imesaini mkataba wa utekelezaji wa soko la Afrika. Tunatakiwa kuboresha uzalishaji, tuongeze uzalishaji, lakini pia kuboresha branding au kuboresha katika packaging. Kwa hiyo ili tufikie masoko haya ambayo ni fursa kuanzia Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, SADC na kadhalika, ni lazima bidhaa zetu zinazozalishwa hapa ziwe na viwango vinavyotakiwa, lakini pia tuweze kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo sisi maonesho haya yatatupa picha halisi ni nini ambacho wanawake wanacho nchini, lakini ni nini kinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba wanawake wanazalisha zaidi, wanazalisha kwa ubora, lakini pia wanaweza kuaccess masoko katika dunia nzima. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, tutakuwa na taasisi za serikali, mamlaka mbalimbali zitakuwepo ambazo zinasimamia masuala ya biashara. Kwa hiyo taasisi kama TRA, TBS, SIDO na kadhalika nyingi zitashiriki maonyesho haya. Tunategemea kwamba changamoto pia zingine ambazo wakina mama wanakutana nazo kwenye biashara zitaweza kutatuliwa wakati wa maonyesho, kwa sababu watapata nafasi ya kukutana na taasisi mbalimbali na kuweza kuzungumza nazo. Na ile business clinic itakuwepo, kwa hiyo pia itakuwa ni sehemu ya kuaddress changamoto ambazo wakina mama wana au mapungufu ambayo wanayo kwenye biashara. Pia tu wiki hii siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021 tutakuwa na mkutano wa mwezi ambao utaleta pamoja wakina mama wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali, kutoka sekta zote. Na mikutano hii huwa tunafanya kila mwezi, na lengo la mikutano hii ni kuwapa nafasi wakina mama kuweza kujifunza, kubadilishana uzoefu, lakini pia kupeana taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao ni mkutano wa kwanza kabisa wa mwezi, tunawakaribisha wanawake wajasiriamali na hata wale ambao wanatamani kuanza biashara kuweza kushiriki, wajifunze kutoka kwa wenzao namna gani wameweza kuanza biashara, wamewezaje kufika pale walipo, ili na wao waweze kuanza biashara na kufanya biashara kwa ufanisi. Kwa hiyo ni wahamasishe tu Watanzania wanaopenda kushiriki maonesho haya wajiandikishe, lakini pia hapata kuwa na kiingilio kwenye maonesho haya kwa wale watembeleaji. Watembeleaji, wanunuzi wote itakuwa ni bure kushiriki, kuja kutembelea na kununua katika maonesho haya. Washiriki wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo kwa ajili ya kulipia nafasi za kushiriki. Na namba zetu ni 0757823982 au 0684112311. Kwa hiyo wanaweza kuwasiliana na sisi au kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Utapata taarifa zote kuhusiana na namna ya kushiriki maonesho haya. Lakini pia wanaweza kufika ofisini kwetu, ofisi kuu ya TWCC Taifa zilizopo viwanja vya Sabasaba, au ofisi za mikoa za TWCC katika mikoa mbalimbali. Wanaweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kupata taarifa rasmi kuhusiana na ushiriki wao katika maonesho haya.